Unafahamu siri ya biashara ya mikate kupata faida? Video hii inaeleza siri tano za biashara ya mikate kupata faida. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Moja kati ya malengo ya kuanzisha biashara ya mikate ni kuhakikisha kuwa hiyo biashara inapata faida. Sasa basi, unafahamu siri ya biashara ya mikate kupata faida? Nitaeleza siri tano za biashara ya mikate kupata faida. Na hizo siri tano ni kama zifuatazo. Namba moja ni kuhakikisha unapata wateja wengi.
Mikakati ya kupata wateja wengi imegawanyika katika sehemu kuu tano. Kwanza, fanya uchaguzi mzuri wa kundi la wateja wa kuhudumia. Pili, fanya uchaguzi mzuri wa eneo la kufanya biashara. Tatu, fanya mawasiliano mara kwa mara na kundi la wateja uliochagua. Nne, jitahidi kufahamu aina ya bidhaa za mikate wanazopenda wateja. Na tano, hakikisha unawapa wateja bidhaa za mikate wanazopenda.
Namba mbili ni kupunguza gharama za kuendesha biashara ya mikate.
Hakikisha unapunguza gharama za uendeshaji wa biashara ya mikate kwa kuangalia maeneo matatu. Kwanza ni gharama za kuoka bidhaa za mikate. Pili ni gharama za kusimamia biashara ya mikate. Na tatu ni gharama za kununua vifaa na miundombinu vya biashara ya mikate.
Namba tatu ni kuweka mfumo mzuri wa manunuzi ya malighafi za mikate.
Ni vizuri uweke mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya pesa katika manunuzi ya malighafi za mikate. Unapaswa kufanya utafiti kusudi ufanikiwe kupata malighafi bora za bei nafuu na kupatikana kwake kunakuwa ni rahisi.
Nne ni kutengeneza bajeti ya biashara ya mikate.
Ili kudhibiti gharama za kuendesha biashara, ni muhimu utengeneze bajeti ya makisio ya mauzo, matumizi na faida. Hakikisha unatekeleza kikamilifu hiyo bajeti kwa kuhakikisha mauzo ya mikate sio chini ya makisio ya bajeti. Vile vile hakikisha unadhibiti matumizi yasizidi makisio ya bajeti ambayo umeweka.
Tano ni kutengeneza hesabu za biashara ya mikate.
Ili kufahamu kama biashara inapata faida au hasara, inabidi kutengeneza hesabu za biashara. Hesabu za biashara zitaonyesha mambo yafuatayo. Kwanza, kama biashara inapata faida au hasara. Pili, mtiririko wa fedha wa biashara ni mzuri au ni mbaya. Tatu, mali za biashara zinaongezeka au zinapungua. Nne, madeni unayodaiwa yanaongezeka au yanapungua. Na tano, mtaji wa biashara unaongezeka au unapungua.
Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza siri tano za biashara ya mikate kupata faida. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.